Kipenga cha mwisho ndo hichi hapa kimeshawadia, na najua kabisa kipenga cha mwisho leo watu wameitolea sana macho pambano kati ya Namungo Football Club na Simba Sports Club iliyochezwa siku ya jana majira ya saa 12:30 na ilikuwa live ndani ya Azam Sports 1 HD. Mechi moja ambayo imekuwa mechi yenye gumzo ya kipekee kabisa, matukio kadha wa kadha, kadi nyekundu, penalty tatu. Watu wanajiuliza mechi moja penalty tatu zinatokaje? Tutakuja kuwaeleza mechi moja tuna uwezo wa kutoa penalty ngapi, au sivyo? Kama ilivyo kawaida yangu, nipo hapa na wachambuzi wangu, lakini wakufunzi wa waamuzi, match commissioners na kadhalika, Simon Mbelwa, Shaban Ndali. Bana, kitu moja common nilichokiona leo, wageni wangu wote wawili leo majina yanaanza na S, alafu mmoja jina linaendelea nani, ubini ni M, mwingine ni N.
Naam. Naam.
Muliingia kwa bahati mbaya kwenye urefari au muliagana kuja kwenye urefari? Kwa sababu hizi initials, majina na initials kwenda pamoja namna hii.
Hapana.
Coincidence hiyo. Jamani, salamu.
Tunamshukuru Mungu.
Salama kabisa.
Mama, naendaje?
Alhamdulillah.
Safi kabisa.
Wazima?
Wazima wa afya kabisa.
Kwa tunashukuru.
Tuna kidumbwedumbwe.
Naam. Na kazi ya kuifanya hapo, lakini tusubiri.
Nimeiweka mapema kabisa hii clip.
Ah.
Najua mpenzi mtazamaji unataka kujua kadi nyekundu iliyotolewa na referee Smart. Sio smart kwa maana ni smart kwa muonekano, ndio ubini wake, anaitwa Smart. Ilitoka kwa sababu gani? Basi tuendelee kubaki hapa, tutakupa vipengele ambavyo vinatuelezea kwamba kadi nyekundu inatakiwa kutoka kwa sababu zipi. Baada ya mapumziko tunaingia kwenye uchambuzi. Okay, karibu sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kubakia nasi hapa, na leo bila kuchelewesha muda tunaingia darasani moja kwa moja. Lakini hivi tunaanza na hii kadi nyekundu moja kwa moja au hii tutakuja nayo?
Naam.
Naam.
Au sivyo?
Sahihi kabisa.
Hii tutakuja nayo, tusije tukawapa jibu hapa alafu kwa sababu tuna matukio mengi, basi tutaanza kuyatizama moja baada nyingine. Mbelwa,
Naam.
handball. Handball.
Handball, yeah.
Handball. Ni mazingira gani yanatakiwa yasababishe handball ikahukumiwa? Hapa kuna matukio mawili ambayo tunaweza tukasema ya kwanza kuna handball na ya pili kuna handball, au ya kwanza sio handball, ya pili ni handball, au zote sio handball, au ni handball alafu hazitakiwi kuadhibiwa. Hii imekaaje?
Ukiangalia hilo tukio kwamba hapa hakuna handball, hakuna handball ambayo unaweza ukaihukumu kwa maana makosa ya handball kwamba kosa liende kwa upande gani kwa sababu ya maeneo yalivyo, lakini pia kulingana na sehemu na kwa maana beki huyu mchezaji wa Simba ni center ni beki na huyu Shamaroni, naam.
Yeah, Shemalon.
Kwa hiyo mpira aliyekwambia ameugusa kwa mkono na yeye akaugusa kwa mkono, lakini haina sababu ya kuihukumu kwa sababu hamna faida ya kuihukumu na sio handball.
Yes.
Yani ni
Sheria inasemaje kwamba handball ya aina gani inatakiwa ihukumiwe na wakati gani?
okay, handball ili iwe handball maana yake yani mpira umeushika wazi, yani wazi kwa maana yani mikono imeshake mikono ime move
Imeongeza size ya mwili,
imeongeza saizi ya mwili, lakini mkono uko comfortable tu hivyo, hamna handball hapo.
upo kwenye eneo la kawaida.
Yeah.
Ndale, una cha kuongezea hapa?
Ya, nyongeza tunapohukumu swala la handball pia tunaangalia sana kuushika mpira kwa makusudi. Kuushika mpira kwa makusudi.
Kwa makusudi, umekusudia kwamba unajua nini unachokifanya.
Naam. Unajua nini unachokifanya. Na hapo kwa makusudi ndio maana tunakwenda na yellow.
Okay,
Kama unaushika mpira kwa makusudi, tunakwenda na yellow.
itakuwa na yellow card.
Yes.
Okay, kwa mfano mimi ni defender, au sivyo?
Nimescreen hapa. Sawa eh? Mpira ndo huu umekuja mkononi kwangu hapa, au sivyo? Umekuja hapa mkononi kwangu. Hii utanionyesha kadi ya njano hapa, yani mpira umekuja wenyewe tap. Mimi okay, nimetanua mikono yangu na screen kwamba mpinzani wangu aliyoko hapa mbele asiweze kupiga mpira. Bahati mbaya mimi mkono nimeiweka pembeni hivi ikanigonga hapa, tutatoa kadi ya njano
Hapo hatutoi kadi ya njano. Kwa sababu mikono yako kwanza haijatanuka kupita mwili.
kwa sababu hapa mikono haijatanuka kupita mwili, hapa mikono imetanuka,
Hapo mikono imepita mwili.
au sivyo?
Hapo mikono imepita mwili.
Sasa mimi mwili wangu ni huu hapa, sawa.
Sawa sawa. Hapo umeupita mwili.
Ikisha kwenda hapa nimeongeza basi tuseme hapa
Hapo. Hapo yellow card.
yellow card. Do you think so, Simon?
Yellow card yani inategemea na maeneo na mazingira na nia, kwa sababu kuna nia ya kuonesha wazi anauzuia kwa makusudi, lakini
Njoo Simon, njoo. Haya, shika huo mpira. Haya, njoo karibu. Haya, mimi niko hapa na screen huo mpira.
Yes.
Haya, mpira umekuja umenigonga hapa mkononi.
mimi mpira umekuja.
Hii tutasema yellow card.
Hapo hakuna yellow card.
Hapa hamna.
Hapo hakuna yellow card.
Haya, unaniletea huku sasa. Hapo
Hapo kuna yellow card kwa sababu kuna dhamira. Umedhamiria.
nimepeleka mkono kuuzuia.
Umepeleka mkono kuzuia mpira kwa makusudi.
Hii ni darasa. Unaweza kukuta mchezaji amehukumiwa kwa mikono tangu mwanzo kuwa hapa. Hapa hatutamwonyesha kadi ya njano, lakini wakati mpira unakuja akapeleka mkono huyo mchezaji ili aucheze ule mpira. Hapo sasa ndio
Dhamira hapo.
dhamira ya kucheza mpira kwa mkono unaohusika na yellow card inatoka, au sivyo?
Kwa mkono. Yellow card. Yes.
Yeah.
Haya, kwa hiyo hii tumekubaliana kwamba mimi nitaongeza labda kitu kimoja.
Ndio.
Kuna swala la distance kati ya mpira ulipotoka kwa mchezaji A halafu wewe ukaushika pia.
Yeah, sahihi.
Hapa tunaona kabisa kwamba mpira Che Malone aliucheza na mkono,
Ndio.
lakini tunaweza tukaongezea kwamba distance kutoka ulipotoka kwa mpinzani. Nadhani huyu anatoa mwaka 7 kama sikosei.
Kwa mpinzani.
Naam.
Ndio.
Mpira unakuja kwenye kifua cha Che Malone alafu unadondokea mkononi,
Pia mkononi.
Kwenye mkono.
Yeah.
anaucheza kwa mkono.
Yeah.
Kuhukumu hii
Si sahihi.
Sio sahihi.
sio sahihi. Kwa hiyo hii tunaachia
Mpira uendelee.
sawa.
Kabla hapo mwalimu niulize kidogo, naye alifanyaje hapo referee? Hii tukio alifanya.
Referee hapa alihukumu free kick,
Kwa maana ya faulu kwa jinsi Che Malone amechezewa.
foul, kwamba Che Malone amedondoka chini, ana struggle, anataka kunyanyuka, alafu mpinzani wake hampi ile fursa ya kunyanyuka.
Yeah.
Cheza mpira.
Kwa hiyo alihukumu hiyo foul kuelekea goli la Namungo.
Yuko sahihi.
Kuna kitu kimoja mimi hapa nimekiona kwenye tukio hii, naomba muangalie hapa kwenye technical bench, kuna kitu kitatokea wakati hii tukio lile.
Ndio.
Unaona hapa kwenye technical bench wasaidizi walinyanyuka hapa, kuna mwingine amenyanyuka anapiga kama vile analaumu, au sivyo?
Yes. Naam.
Unadhani lawama hizi zilitokana na nini? Handball waliiona, obviously handball ya Che Malone watakuwa wameiona,
Yeah.
Yeah.
lakini mwamuzi hiyo hakuhukumu kwa sababu haikutakiwa kuhukumiwa.
Sahihi kabisa. Smart alikuwa yuko sahihi kwa maamuzi ambayo ameyachukua hapa.
Smart alikuwa smart.
Alikuwa smart.
Yeah, Smart alikuwa smart hapo kwa hapa.
Kwa smart.
Yeah.
Alikuwa smart hapo.
Haya bwana. Okay. Tuje tuangalie faul ya Masawe, team captain wa Namungo.
Kongwe.
Kongwe. Nataka tuangalie zile foul ambazo zilikuwa zimekusudiwa.
Hapa kuna faul yote Masawe amecheza hapa. Hii hapa. Kuna faul yote hapa Masawe amecheza.
Na mimi naona kucheza faulu kwa sababu nimeona
Ila hapa faul alicheza.
Yes, pale hakucheza faulu kwa sababu nia yake ilikuwa ni kucheza mpira na ameupata.
Na amefanikiwa kucheza mpira.
Na alifanyikiwa kuchukua ule
Yes.
Alifanikiwa kucheza mpira ile ya kwanza.
mpira.
Lakini hii
Au sivyo?
Hii ndio
obvious.
Hii amekusudia kabisa, sio?
Amekusudia.
yes.
Amekusudia.
Mpira uko hapa, mtu anakwenda na mpira, yeye anamkwatua.
Yeah. Anacheza miguu kwa tua.
Okay. Intentional foul. Is this careless, reckless or using excessive force?
Oh, kwa kosa hili ambalo amelifanya mkongwe Masawe, kwa uwazi kabisa, ili yani niseme hakuwa na nia kwanza ya kucheza mpira. Alikuwa na nia ya tipping ya kukwatua.
Okay.
Yes, ni careless.
Alikusudia kumkwatua.
Kwa kumwangalia hakuwa na nia ya kucheza mpira.
Haupo kwanza, ushapita.
Wewe mwangalie tu mpira uko mbele ya mchezaji.
Sasa umeona? Yule mwenye mpira yuko mbele, kwa hiyo
Anagonga gonga, anagonga mchezaji. Ulikuwa na nia ya kucheza mpira kweli?
Okay. Okay. Tunaiweka kwenye kategoria ya careless.
Yes.
Kwa hiyo careless haiendi na yellow card. Reckless ndio inakwenda na yellow card, excessive force inaenda na kadi nyekundu.
Yeah. Yeah. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu ilikuwa yes.
Kwa hiyo hapa hakuna nani, hakuna yellow card.
Yeah.
Sawa sawa. Smart aliendelea kuwa smart.
Mpaka hapo aliendelea kuwa smart.
Hapa sasa, jamani, mjue leo kuna sehemu nakuja kuwatega. Kuweni makini sana na maswali yangu leo. Dakika ya 8 ya mchezo. Dakika ya 8 tu ya mchezo.
nani?
Samahani, kuna kitu inabidi nikifanye hapa ili tupate jibu sahihi hapa. Oh no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Namungo.
Wachezaji 8 wa Namungo. Ha? Yes. Wachezaji 8 wa Namungo.
8.
Sio, au hapana, nataka hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wote walienda kumvaa referee.
Ndio.
Wengine walijikuta wako kwenye mazingira hayo, walikuwa wanakaba. Sawa.
Ndio.
Dakika ya 8 ya mchezo, wachezaji 8 walienda kumvaa referee. Sawa.
Ndio.
Nini unadhani kilisababisha hapa? Bado fauli, hapa ndio fauli imeanza kuchezwa, ambapo kuna wachezaji wangapi? Wawili wa Namungo ambao walikuwa wanamkaba. Huyu ni Chasambi. Yes, ni Ladack Chasambi. Walikuwa wanamkaba Ladack Chasambi hapo. Sawa. Lakini once mwamuzi alivyopuliza filimbi, unakutana na wachezaji 8 wamefika hapa. Mpaka Masawe ametoka pembeni amekuja. Sawa.
Ndio, kusapoti wenzie.
Yes. Yeye ndo kiongozi wa wachezaji. Kwa nini mapema namna hii hii hali ilitokea?
Mimi kwa mtazamo wangu ni tempa ya mchezo wenyewe. Unajua Namungo vs Simba ni mechi kubwa. Kwa hiyo tempa ya mchezo
Simba hawajapata matokeo uwanja huu miaka miwili.
Aha, kwa hiyo ile tempa
Na safari hii kuna kitu wamedhamiria.
Yes. Unaona?
Kwa hiyo wameenda na kwamba Ni lazima tuondoke na pointi 3 huko.
Na hiyo hali ambayo ipo Yes.
Namungo chini ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene,
Juma Mgunda, yeah.
Naam.
au sivyo?
Kocha mkubwa.
Tukiona performance ya timu unajua kabisa hii timu kocha inaye, au sivyo?
Yeah.
Naye wanataka wahakikishe wanapata point out of this game.
Yeah.
Yes.
Sawa. Unadhani preparation yao ndio iliwatengeneza mindset yao kwamba lazima wawe very aggressive kwenye hii mechi yanapotokea maamuzi kama haya?
Unajua hii peke yake imepelekea kuwatoa kwenye mchezo. Kiongozi wao ambao ni captain ndani ya mchezo angewatuliza wachezaji wake, akasema na mwamuzi kwa busara tu, kama kuna jambo lolote wacheze mpira, kwa sababu ndio kitu kikubwa kwamba tukacheze mpira. Lakini ukiingia kwa dhamira nyingine huwezi ukacheza mpira vizuri, lazima utatoka tu nje.
Kuna kitu mimi nimekiona hapa, naomba mkitizame kwa umakini. Tuanze mwanzo, sawa eh? Naomba mtizame kwa umakini. Mpira walikuwa wanamiliki Simba, Ladack Chasambi amepiga, imenaswa na Najim.
Ukanaswa. Yeah.
Wakati Najim anaunasa huo mpira, kuna mwenzake yuko pembeni hapa, kama alipoteza balance, huyo hapa ambaye yuko karibu na mwamuzi hapo, kama anapoteza balance lakini anajitahidi anarudi, na hapo hapo Elie Mpanzu akapeleka mguu wake.
Ndio. Ndio.
Huo mguu ambao Elie Mpanzu aliuweka pale kugadi mpira auchukue kwenye himaya yake, alafu anachukua mpira kwa kutumia mguu wa kulia na kuondoka. Huo mguu hatuhukumu kwamba ilistahili kuwa foul.
Hapana, mimi kwa nilivyoona amepeleka mguu, ameenda kuchukua mpira, amecheza mpira, hakumgusa.
Ndio. Tizama vizuri.
Yeah.
Naomba utizame vizuri. Naomba hii tukio itizame vizuri kwa umakini, na mtazamaji wetu pia atizame vizuri kabisa.
Yeah.
Mpira walikuwa nao Simba, sawa eh? Mpira walikuwa nao Simba,
Naswa.
ukanaswa na Najim.
Yes.
Mwenzake ambaye anataka kwenda kucheza ule mpira anapoteza balance. Elie Mpanzu anawahi kuweka mguu wake wa kushoto, alafu anauchukua mpira na mguu wa kulia anaondoka nao. Hiyo kitendo cha kuweka mguu wa kushoto kublock mguu wa huyu aliyepoteza balance, kisha anachukua mpira kwa mguu wa kulia unaondoka, au sivyo? Hiyo sio foul.
Kwa tukio ambalo kwa mara pili nilivyoona vizuri sasa, amemgusa, amemblock mguu wa mchezaji wa Namungo.
Namungo.
Ha?
Ndio yeye akafanikiwa kupata ule, na ndio maana sasa wakahamaki wale.
Kuchukua ule mpira.
Limetokea tukio lile alikuhukumiwa, wakaenda kwenye
Naam.
Ehe.
tukio lile la pili kule likahukumiwa.
Yes.
Kwa sasa ambao ni hiyo hapo.
Ambayo ni hii hapa, ambayo hii sisi hatuna shaka nayo. Mimi sina shaka nayo
Yeah, ndio.
Naam.
kwa sababu amesukumwa.
Yeah, obvious.
Obvious amesukumwa, au sivyo?
Yeah.
Hata wao Othman
Hii ya kwanza, je, ni kosa kuguard mpira kwa mguu mmoja alafu unachukua mpira kwa mguu mwingine unaondoka nayo? Ni kosa hiyo?
Kumgadi, yani maanake si umemzuia asicheze ule mpira
Si umechukua wewe himaya ya kumiliki ule mpira, kwa sababu ule mpira ulikuwa 50-50, yeyote kati ya Elie Mpanzu na mchezaji wa Namungo, yeyote alikuwa na uwezo wa kucheza.
mchezaji yule.
Elie Mpanzu ametangulia kuweka mguu,
Mpanzu amewin.
amechukua guard of the ball
Yes.
Unakosa, na ndio maana mwamuzi
akaachia. Sasa mimi naamini kitu kimoja, kukosa elimu ya sheria za soka ndiko kunakopeleka haya matatizo, kwamba Namungo hapa waliona kama vile wao wamechezewa foul,
Naam.
yeah.
au sivyo?
Ni sahihi.
Lakini alichokifanya Elie Mpanzu aliwin Gadi ya ule mpira, akachukua na mguu wa pili akaondoka nao, ile kublock kwa kutumia mguu wa kushoto. Kosa sio kosa?
Sio kosa. Sababu 50-50 ilikuwa ile, sio kosa. Kwa mimi mtazamo wangu.
As far as kwenye kuchukua gadi, yeye hakumchezea foul
Yeah.
mpinzani wake, au sivyo?
Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema ni faulu, lakini sio faulu. Sisi tunafaidika kwa sababu ya kuangalia.
Na Othman kwa kuthibitisha hayo, hata hawa wachezaji wa Namungo hao walikuwa ukiwaangalia unaweza kudhani wana complain ile ya pili ya kusukuma.
Ndio. Yeah.
Hapana, wao wanamuonyesha referee huku, wana complain hii ya kwanza.
Ndio wanaidai hii ya kwanza.
Wanadai hii ya kwanza.
Yes. Yeah. Kwamba mbona sisi tumechezewa?
Mbona kule umeacha?
Haya. Kwa hiyo hiyo tunamaliza kwa kusema kwamba ilistahili kuwa foul kuelekea lango la Namungo na sio kuelekea lango la Simba kwa tukio la kwanza.
Yeah.
Sawa. Hii tukio ilitokea kipindi cha pili. Hii hapa ya kadi nyekundu. Ilikuwa kipindi cha kwanza hii. Ilikuwa kipindi cha kwanza. Ni makosa gani yanasababisha kadi nyekundu iweze kutolewa? Serious foul play.
Is serious.
Tukisema serious foul play tunaweza tukasema kitu kama hichi hapa, kama hii hapa.
Oh.
Is this serious foul play or not?
Ah, serious.
Serious problem.
Lakini mpira ulikuwa umetoka.
Of course.
Then tunafanyaje?
Sasa hapa mpira ulishatoka. Ina maana kwamba ungehukumiwa wakati mpira umetoka, isingetokea ile kule yaliyotokea mbele yake.
Yeah.
Sababu si mpira ushatoka, mwamuzi si alishaamua.
Okay. Yes, na mwamuzi alisha hukumu kwamba mpira umetoka.
Yes. Yeah.
Amoa amecheza hiyo foul.
Ulishatoka.
This.
Mwamuzi alishaamua, alishasema mpira umeshatoka hapa.
Yes.
Oh.
Kama alishasema.
Lakini yeye akaenda akamalizia. Kwa hiyo hiyo tumechukua kama mfano ya serious foul play.
Yes.
Yes.
Sawa. Nyingine, abusive language.
Abuse of language, yes.
Sawa.
Yeah.
Yeah.
Showing gestures.
Yeah.
Au sio? Tukisema abusive language ni lugha ya, tunasema lugha gani? Lugha mbaya.
Yaani lugha mbaya.
Lugha mbaya.
Yes, lugha chafu.
Lugha chafu. Lugha chafu.
Yeah.
Au sivyo?
Kumtemea mate,
Kumtemea mate, nyingine
kiki nini
Kupiga.
kupiga aidha, yeah.
strikes an opponent.
Yes.
Au sivyo?
Ndio.
Mnadhani hapa kitu gani kilitokea? Hii kabla hatujaenda mapumziko
Oh.
tuimalizie.
Kwa mimi nimeona sijaona kosa la kutoa red card, lakini kuna makosa ambayo huwezi kuyaona mengine na haiwezi kuoneshwa mengine.
Okay.
Sasa inawezekana hayo,
Umesema huwezi kuonyeshwa mengine.
yes,
Kwa mfano sisi hatuwezi kuyapeleka hewani.
Yes.
ndio maana yake.
Au sivyo?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo Smart inawezekana kuna tukio ameyaona ambayo yanastahili ya kadi nyekundu, sisi ambao hatukuona.
Nyekundu, yes.
Okay. Confidence ya Smart anayoionyesha hapa. Confidence. Unadhani alikuwa na uhakika na hiyo kadi nyekundu aliyoitoa?
Kwa mtazamo wangu, ukimwangalia alikuwa na confidence na jambo alilofanya.
Yeah. Nilisema nitawatega na nimewatega. Angalia, naomba utizame kwa makini hapa. Jibu la hii tukio liko hapa. Macho ya Smart yapo kwenye mpira. Mpira ulivyopigwa, yeye kama
Ndio?
Amebaki amesimama fulani hivi, alafu anaanza kapeleka mkono moja kwa moja mfukoni, anakwenda huku kumfata mhusika ambaye anataka kumuonyesha kadi nyekundu. Hapa baada ya kumuonyesha kadi nyekundu, hii shoti imekata, lakini tutapata jibu yake hapa. Utamwona huyu mhusika moja kwa moja alienda akashika kichwa. Walioenda kutetea ni wachezaji wengine, yeye hakwenda kutetea. Sisi wote tumekuwa waamuzi, huwa tunaamua mpaka tuone tukio lenyewe kabisa, au hata mazingira yanatupeleka sisi tuna hukumu.
So of course mazingira. Kama mazingira pia
Naanza kuona mazingira mapema. Na hapa ukitaka kuona mazingira, mazingira ni haya hapa. Hii hapa. Smart alienda kumuonya huyo mchezaji mapema. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati yake na Hamza. Sawa eh? Anamtuliza, anamwambia bwana tulia.
Waonya.
Yes. Alafu akaondoka. Ndali.
Naam.
Assistant referee wewe. Sawa. Unaona, naomba uangalie hii movement hapa.
Yes.
Tazama hii movement hapa vizuri. Sawa eh?
Naam.
Ateba huyo anapita mbele ya kuna kitu hapa anapigwa nacho butwa. Kitu gani kilimpiga butwa? Na macho ya referee sasa ndio yalikuwa pale. Ndio ile tuseme kwamba picha tuliyokuwa nayo haitutoshelezi moja kwa moja.
Of course, yeah, ndio maana
But mazingira na ripoti ya mwamuzi yatakuja kuthibitisha kwamba nini kilicho kuja kutokea.
Yes.
Lakini Othman,
Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tuje tuangalie matukio mengine pia.
okay.
Kipindi cha pili cha kipenga cha mwisho ndo hichi sasa hivi kinaelekea kuanza. Labda tuseme kitu kimoja kwamba tukio la kadi nyekundu ambayo mchezaji wa Namungo alionyeshwa, kuna mambo mengi ndani yake. Inawezekana hata katika ile heka heka wachezaji tunawajua ni tabia zao na jinsi ilivyo, anajua kabisa kwamba huyu ni mpinzani wangu na huyu ndiye target person wa timu ya Simba, au sivyo? Nikifanya kitu fulani huyu anaweza akaretaliate. Sitaki kumtetea moja kwa moja Smart, lakini pia sitaki kumlaumu moja kwa moja kwa sababu ya performance aliyoonyesha kwenye hii mechi. Alikuwa na misimamo tangu mwanzo. Bana, hapa hamna foul, nyanyuka tucheze mpira, watu wanaondoka. Na ni mara chache sana to me katika miaka ya hivi karibuni mimi nimekuja kumuona referee design ya Smart. Jamani, uongo ninachosema?
Uko sahihi.
Kwenye ligi kuu mshamuona referee design ya Smart hapa karibuni?
Uko sahihi. Alikuwa na confidence, yani alikuwa na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu ameamini kila kosa liadhibiwe.
Yeah. Kadi ilipokuwa inastahili zilikuwa zinatoka, iwe kadi ya njano iwe kadi nyekundu zilikuwa zinatoka.
Akionyesha.
Foul alikuwa anazitoa, au sivyo?
Yeah. Ndio. Smart amekuwa smart.
Na kila jambo limefanyika kwenye eneo ambapo yeye yupo. Hata tukio liangalie sana.
Distance yake na mtu aliyofanya tukio. Mimi nasema hapo kuna jambo limefanyika tu.
Mimi sitaki kumnyoshea kidole. Naomba tuamini mamlaka.
Sana.
Mamlaka wana nani hii, macho ya mamlaka yalikuwepo kwenye mechi, au sivyo?
Wepo ya sahihi.
Kwa bahati zaidi mechi hii ilishuhudiwa na waziri wa michezo Mheshimiwa Kabudi, alikuwepo uwanjani.
Ndio.
Naam.
Okay.
Alikuwepo uwanjani huku Smart akitoa penalty tatu,
Okay.
Naam.
kadi nyekundu. Yani jamani, Mbelwa, umesahau enzi zetu wakati tunachezesha.
Okay. Naam. Ah.
Hapakuwepo na ligi ya kutoa penalty na kadi nyekundu.
Ipo.
Unatoa.
Yani
Unatoa.
nikwambie kitu kimoja mtazamaji, wakati sisi tunachezesha hii timu yetu hii tulikuwa tunashindana bana, refari gani ni smart katika kutoa penalty, ni smart katika kutoa kadi nyekundu na kadhalika.
Yeah. Sahihi. Yeah.
Yani sisi kwetu ilikuwa fahari kutoa kadi nyekundu, kutoa nani. Ndio maana mimi sikupata shida kumtoa Henry Joseph na Victor Costa kwa kadi nyekundu.
Yes.
Watasema da, kazi katukumbusha machungu. 2005 finali Mwanza, kuna mtu aliondoka na kadi nyekundu.
Ndio. Ndio.
Morogoro hapa kuna mtu aliondoka na kadi nyekundu mechi ya Simba na Yanga. Yaani sisi kutoa kadi kwetu ilikuwa ni fahari.
Yes.
Ili mradi tu usimuone.
Ili mradi muone. Sasa hivi tunaona kabisa kuna mchezaji anastahili kadi nyekundu, haonyeshi hata kadi ya njano, au sivyo?
Naam.
Kuna mchezaji anaonyeshwa kadi ya njano goalkeeper. Tulichambua ile mechi ya Fountain na Simba.
Na Simba, naam.
Watu walimnyoshea sana kidole mwamuzi
Somebody nani?
wa Arusha.
Arusha nani?
Yes. Nitakumbuka jina lake. Abel William.
Abe.
Abe.
Sawa. Kwamba kwa nini atoe kadi mbili? Kwa hatukuangalia nani yake kwamba huyu goalkeeper ananichezea akili mimi mwamuzi, mimi ambaye ni msimamizi wa sheria, au sivyo?
Sahihi. Sahihi.
Kafanya mchezo, kamwonyesha njano ya pili nyekundu, tupishe, au sio? Tunahitaji sasa hivi tupate marefari design ya Abel William na Smart, au sivyo?
Ya. Mati. Ya.
Yaani hizi kadi hizi
Yapewa ukae nazo uondoke nazo
urembo,
Urembo.
nyumbani.
au sivyo? Hizi sio urembo hizi, au sivyo?
Sahihi.
Hizi sio urembo bwana.
Sahihi.
Hichi tunachokiandika hapa kina maana kubwa sana ndani yake, au sivyo?
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii firimbi ni sauti kubwa hii.
Sahihi.
Marehemu mwalimu wangu Seif Nasr alikuwa ananiambia puliza firimbi kama mwanamume, wakati huo ni wanaume ndio wanachezesha. Yaani ukifanya anasema firimbi gani hiyo? Anataka asikie
Yes.
mtu ajue bana pale katikati kuna mtu amesimama mwenye sauti.
Kazi zamani ulikuwa ukipita kwenye viwanja, ukisikia filimbi hata huko mita ngapi, unajua huyo ni Osman Kazi, unajua huyo ni Bakari Malemo mwamuzi wa Tanga,
Bakari Mtangi.
Mtangi, utajua nani, yani unajua hii filimbi ya mwanaume fulani.
Na walikuwa wanasema washabiki, unakwenda uwanja wa Jamhuri, ukifika kwenye kituo cha polisi pale nje, nani anapiga filimbi? Kwa sandali huyo.
Au Mkwakwani pale Tanga.
Ndio kweli.
Bwana, hebu tukumbushe kidogo. Njoo tukumbushe. Tusikie firimbi yako bwana.
Au unacheza faulo, unamchezea mtu faulo.
Hebu tusikie firimbi yako bwana.
Unamchezea mtu faulo mbaya kabisa. Sasa unadaiwa. Mchezaji anakudai, unapiga filimbi unatetemeka, mchezaji anakudai.
Puliza mtu ajue bwana, hapa kuna maamuzi yametoka.
Nini? Hii si umeshaona? Unauliza nini?
Mkono ushalala huo.
Halafu distance ya mchezaji na tukio refari alipo. Nimemwambia Mbelwa wakati mimi na staff miaka 48.
Ndio.
Watu wananiambia Ndali bado wewe kuchezesha, lakini mimi nakwenda nikichezesha nakwenda kulala na Panadol. Nyinyi hamjui tu. Alafu watu tunawachezesha under 20, under 17.
Kumbe ulikuwa unatumia Panadol.
Sasa una miaka 48, watu unaowachezesha wana miaka 21.
Umri
25. Wananichosha. Sasa Othman mchezaji miaka 48.
Wewe unachezesha mpaka miaka 48. Ina maana mimi mpaka sasa hivi nilitakiwa niwe nachezesha
Sasa kipindi kile FIFA wanasema upumzike ukiwa na miaka 45. Sasa hivi nimeombea Mbelwa, mimi nimepumzika, watu wananilaumu.
45.
Ndali, kwani umepumzika? Mnasemaje? Endelea kuchezesha. Ngamba hapana. Nachezesha jioni kaenda kulala natafuta Panadol tap mwili unapochoka.
Inapendeza, nikamwambia Mbelo amenedi sana jinsi alivyo staff. Inapendeza ukionyesha penalty mchezaji akigeuka kuone.
Uko pale.
Akigeuka akuulizi, lakini ukiwa kule wanafanya hivi.
Eh bwana, ulikuwa hupigi magoti? Ngoja. Ndali, ulikuwa hupigi magoti?
Hapana. Osman, ukiwa mbali wanakuuliza nini? Sasa umeshika afu unaniambia nini? Nini kwa sababu uko mbali.
Tuna penalty tatu hapa za kuchambua.
Tutaziangalia.
Tuangalie. Asante. Huyo ndio Shaban Ndali jamani. Okay, twende hapo. Aha. Shomari kajitupa hapo. Sio? Hajajitupa.
Hebu nani hii play tena tuangalie vizuri.
Haina kuja.
Ya kwanza ile.
Angalia, bana eh. Hajajitupa bana.
Kavutwa.
Amevutwa obvious, wazi kabisa.
Kavutwa na swaiba wake.
Kavuta na mkongwe mwenzie.
Mkongwe kawatengenezea, yani si tuseme lugha gani nzuri. Hakujiangusha.
Amevutwa.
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 Kuna shaka yoyote kwenye hii penalty?
Yeah, haina shaka.
Hakuna shaka hata kidogo. Smart aliendelea kuwa smart.
Penalty ya kwanza hiyo.
Clear penalty.
Sawa.
Unajua kazi?
Kitendo cha captain wa Namungo. Hii ya kwanza hii. Hamna handball hapa. Hii ya kwanza hii. Wakati Shomari anaubetua huu mpira. Sawa? Hapa. Mpira huo umepanda, umeenda hapa, hamna handball.
Hamna.
Hapa mpira ulipita on transit. Ukamrudia tena Kapombe ana control. Erasto
Erasto Nyoni
Mkongwe kamtengeneza.
amemvuta mkono.
haikustahili kuwa kadi ya njano hii. Kitendo cha kumvuta.
Kitendo cha amemvuta wazi kwa sababu ametoa adhabu kubwa. Unajua penalty ni adhabu kubwa.
Yes.
Kwa hiyo penalty nani yellow card sio lazima sana. Kwa sababu ni tukio, unajua kutoa penalty.
Okay. Match commissioners huwa muna wapaga usia huo uamuzi wenu.
Yeah. Yeah. Adhabu kubwa, basi adhabu inamtosha. Adhabu ya penalty ni adhabu kubwa. Na mwamuzi anayetoa penalty kazi si kazi ya kitoto. Yaani maana yake ni lazima uwe na uso wa mbuzi.
Kweli? Kwa hiyo Smart alikuwa na uso tatu za mbuzi.
Yes. Hazicheki, hazitabasamu, hazijanuna, ziko normal tu kawaida. Smart.
Fine. Penalty ya kwanza hiyo. Sawa? Penalty ya pili. Masawe hapo tunamweka kiporo au sivyo?
Naye ndio.
Tunamweka kiporo. Penalty ya pili hii hapa. Fair challenge? Bega kwa bega au Ndali hii yako hii. Mzee wako weka matuta.
Hebu irudie.
Haya, tupe hiyo.
Tozoeta irudie.
Inakuja. Mimi nilichokuwa napenda ni kuona ligi ya wachezaji kumvaa Smart. Vipi?
It's not sio fair challenge. Hii ni pushing.
Mimi nitasema sio penalty. Sio fair challenge.
Sio fair challenge.
Why?
Hiyo ni pushing sasa. Angalia.
Penalty hii, mfano wa penalty hii ilitokea kwenye mechi kati ya Young Africans na KMC.
This is pushing.
Max Nzengeli.
Ile mechi ilichezwa KMC pale.
Yes. Ilitokea tukio kama hii. Na mwamuzi hakusita, aliweka penalty.
Ya, na mwamuzi nasikumbuka alikuwa Nasoro Mwinchui.
KMC?
No.
Hapana.
Hapana.
KMC referee alikuwa nani? Anyway. Haya.
Na kwa speed ile Othman kufanya fair challenge kwa speed ile.
Samahani.
Bado tuna hiyo ya pili.
Bado nipo na hiyo ya pili.
Kwako ndani. Oh.
Hapana. Kuna kitu najaribu kuangalia. Yeah. Position ya goalkeeper vipi?
Goalkeeping ametoka kwenye
Wakati wa kupigwa sasa penalty, sio?
Yeah.
Mpira bado haujaguswa.
Haujaguswa, yeye kashatoka.
Goalkeeper alikuwa juu ya mstari?
Hapana.
Second assistant referee kazi yake kaifanya vizuri.
Assistant Kwa hapa kidogo
Kwa nini assistant referee anakuja kusimama hapo? Kazi yake kwenye nafasi hiyo ni nini?
Kazi yake yeye ni kuangalia asivunje sheria.
Kumwangalia goalkeeper
Mfuatiliaji wa page ya Osman Kazi One Instagram, kuna swali leo naleta. Kuweni makini na hii swali, hii tukio tunayoichambua hapa. Kuna swali inakuja kuhusiana na hii tukio. Mshindi ataondoka na shilingi 10,000. Position yake ilikuwa sahihi?
Position ya goalkeeper haikuwa sahihi.
Assistant referee jukumu lake ni nini?
Ndio ilikuwa kazi yake, Jukumu lake ni kumwangalia goalkeeper asivunje sheria. Kwa maana hakuwa kwenye goal line.
Okay.
Ametoka kabla na akafaidika na tukio lile, ameidaka ile penalty. Maana yake nini?
Ndio.
Ilikuwa ni lazima a flag.
Ha?
Baada ya kuflag goalkeeper arudi, penalty ipigwe kihalali.
Sasa wakati penalty haijapigwa, kuna wachezaji 1, 2, 3, 4, 5 wameshaingia ndani ya penalty area. Sawa? Goalkeeper naye ameshatoka kwenye mstari wa goli. Nini maamuzi baada ya goalkeeper kudaka hii penalty? Nini kilitakiwa kifanyike?
Kwanza kilitakiwa kifanyike, mwamuzi ahakikishe wachezaji wasiingie ndani la eneo.
Wameshaingia, penalty haijapigwa, goalkeeper amedaka, ataamua nini?
Ndio maana nasema ile sheria ya upigaji wa penalty tayari ishavunjwa.
Yes, kwa hiyo
maana yake maamuzi penalty ipigwe, warudi wote, ipigwe tena.
Ipigwe tena.
Ndiyo maana yake.
Ipigwe Lakini hapa ukumbuke ameingia mchezaji wa Namungo, wa Simba, wote wameingia.
tena. Mchezaji wa Namungo, mchezaji wa Simba.
Sio?
Sasa hapo unaangalia anayetakiwa aliyopata foul, aliyopata penalty anafaidika vipi na tukio? Ndio tunapokuja maswali mengi. Sijui umenielewa vizuri?
Pata.
Yes.
Nimekupata. Jiandae, kuna swali linakuja. Follow page ya Osman Kazi 1, jibu swali, mshindi wa kwanza anaondoka na shilingi 10,000. Penalty ya tatu ya Simba. Sizungumzie foul, nazungumzia ndani nje. Foul imefanyika ndani nje.
Tatu. Ngoja tuone nani.
Ha?
Hapo sasa naona vizuri sasa.
Unajua hapa tuna mashine ya libero eh? Kwa hiyo tunaweza tukaku haya. Mguu wa mchezaji wa Namungo, mguu wake wa kulia uko wapi?
Uko ndani.
Uko ndani.
Mguu wa pili huu ulionyanyuka juu, mguu ukinyoshwa hivi hapa nilipo, sawa eh? Alafu ukinyoshwa hivi, sawa. Hii hapa ndio touchline yetu,
Yes.
Ndio.
au sio? Hii imenyoshwa hivi, alafu hii imenyoshwa hivi. Je, miguu yote miwili imetoka nje?
Haijatoka nje.
Haijatoka nje.
Haya, angalia position ya mchezaji. Alikuwa ana face touchline au alikuwa ana face corner line? Goal line.
Maana mchezaji wa Namungo sio?
Yes.
Alikuwa na face goal line.
Alikuwa na face goal line.
Mguu upo ndani, upo nje,
Upo ndani.
Upo ndani.
au sivyo?
Upo ndani.
Tumekubaliana eh?
Yes.
Penalty sio penalty?
Ni penalty.
It is simple. It was simple.
Othman, umemwona assistant referee alikuwa? Mtafute assistant referee.
Nilipenda sana alichokifanya assistant referee. Nilimwona alichokifanya. Nilitaka kusahau hiyo.
Yaani nimemuona akafanya kitu alafu ka move kaenda. Mimi nataka watazamaji.
Yes. Umeona hiyo? Flag up. Yes.
Tena yeye ndo ameonyesha.
Sasa umesikia? Sasa umesikia?
Aha.
Hii nataka niwaambie watazamaji wetu.
Okay.
Assistant referee inawezekana Smart ameona ile penalty amepiga bila bendera au bendera na filimbi yake zimefuatana.
Ndio. Zimeongozana.
Next time inawezekana referee asione tukio aidha la kushika au la faulo kama ile.
Yeah. Ndio. Yes.
Inawezekana center referee asione kwa tukio alilofanya assistant referee, ule referee ndio inavyotakiwa, kwa sababu penalty ile imeonyeshwa na watu wawili kwa wakati mmoja.
Ndio. Yeah.
Assistant referee ame draw attention.
Nikwambie kitu. Ndali, nikwambie kitu.
Naam.
This is what we call cooperation.
Yes.
Yeah.
Cooperation.
Yes.
Silaha kubwa ya waamuzi, timu ya waamuzi ni cooperation.
Yes. Cooperation is very, very important.
Na cooperation huwa huzalishwa na kitu kinachoitwa eye contact, kutizamana kila mara.
Yes.
Yaani kila tukitoa maamuzi unamtizama mwenzako, bana Mbelwa
Yeah.
Yeah.
tunaenda,
Yeah.
Yes.
Ndali tunaenda, au sivyo?
Yeah. Mwalimu, cooperation is very, very important.
Yaani wale
Kwa sababu gani? Tukio hili hata watazamaji wetu wanaangalia kwa wakati. Kwa nini kulikuwa na bendera?
Yes, wana uhakika.
Kumbe bendera ile nayo inaashiria penalty. Ile bendera nayo inaashiria penalty na filimbi imeashiria penalty. Sasa ukitaka kuthibitisha kwamba ile bendera imeashiria penalty, assistant referee ame draw attention, kisha ame move, kisha akakwenda kukizunguka kile kibendera.
yeah.
Ameenda kukaa kwenye nafasi anayotakiwa kukaa.
Anakwenda kukaa kwenye nafasi anayotakiwa kukaa. Kwa hiyo tunawaambia watazamaji wetu kwamba assistant referee anao uwezo wa kuonyesha penalty.
Wewe unamwambia mtazamaji wetu, mimi naomba nimwambie kitu kaka yangu Rais Karia na Wilfred Kidao.
Naam. Naam.
To me mpaka sasa hivi this was the best combination of referees.
Yes.
Yani cooperation jinsi walivyokuwa wanaenda nayo, maamuzi jinsi walivyokuwa wanatoa.
Yes.
Nisiwe mwongo na ni hii to me Smart amekuwa amazing. Sijapata kumuona mwamuzi design ya Smart kwa siku za hivi karibuni.
Yes. Na Othman, ningetaka nijue ni Smart tumepata jina lake, wewe na mimi na mwalimu tumefurahi.
Nikiamua, yeah,
Tunataka tujue na yule assistant referee yule anaonyesha kibendera vile ni nani jina lake.
nitakuletea wiki ijayo.
Nikipata na namba yake
Wiki ijayo si unajua Mzizi Madabi eh?
mimi naweza kumtumia hata
Mzizi Madabi. Jamani, Mzizi Madabi wiki ijayo.
Othman, yule assistant referee kama namjua, naweza kumtumia hata shilingi 10,000 ya soda.
Bana, nakutumia namba yake.
Safi sana.
Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa kwamba haya matukio ambayo tulikuwa tumekuandalia hapa tutakuwa angalau kama hatujakidhi kwa 100%, tumepunguza kiu yako kwa kiasi kikubwa sana. Nikutakie mwendelezo mzuri wa kutazama vipindi vinavyofuata vya Azam TV, na usikose kukutana nasi wiki ijayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika uchambuzi wa kinifu juu ya Mzizima Dabi ambayo inaenda kucheza siku ya Jumatatu. Kwaherini hadi Alhamisi ijayo.